Moja kwa moja napenda nichukue nafasi hii kukaribisha mpendwa ambaye tumeanza safari yetu ya kuweza kujifunza masomo upya yanayohusiana na huduma kwa wateja, na mwezi huu tutakuwa tunajifunza eneo la kuweza kutumia simu yetu katika kuwahudumia wateja. Kwa hiyo kuna topic ambazo tutakuwa tunaziangalia kadiri ya muda, wala usio na wasiwasi, ni mengi ambayo tutaanza kujifunza leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 5. Hongera sana kwa kuweza kufika hapa. Mimi ni Lackius Robert, ni mkufunzi wa mauzo na mwandishi. Basi niwakaribishe katika somo letu la kwanza la leo, na kwa wiki hii wiki tutakuwa tunaenda na session za siku saba saba. Kwa hiyo tutaanza na uwasilishaji kwa maana ya presentation. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho tutaanza nacho, na ndani ya uwasilishaji tutaangalia vitu saba ambavyo ni muhimu wakati wa uwasilishaji, kwa maana ya kuzungumza na simu, uweze kuvizingatia na kuweza kufanyia kazi. Sasa kwa nini tunazungumzia uwasilishaji? Hii ni kwa sababu ndilo eneo ambalo linafungua mazungumzo na mtu yeyote yule. Hata kama unaenda kumtembelea mtu mteja ana kwa ana, ni lazima utafanya uwasilishaji. Hata kama unampigia simu mteja wako, ni lazima utaweza kufanya uwasilishaji. Kwa ni eneo muhimu sana la kuweza kuanza nalo, kwa sababu ni eneo ambalo ndilo linakupa nafasi ya kuuza au ndiyo eneo ambalo linakunyima ile nafasi ya wewe kuweza kuuza. Kupitia uwasilishaji ndipo unauza ujuzi wako, ndipo unauza uwezo wako, unauza bidhaa yako na mengine mengi. Sasa kwenye session zetu kwa sababu ya upana wa mada hii hatutakuwa tuna vitu vingi, tutajikita katika eneo ambalo litakuwa linatusaidia sisi kuweza kuchukua hatua, na kwa eneo ambalo tutaanza nalo ni eneo la simu la muda, kwa maana ya ule muda wa kupiga simu, ule muda ambao unaenda kufanya uwasilishaji. Sasa kama tunavyoelewa dhana ya muda ni kwamba muda inaashiria ile distance, ule umbali wa kutoka dakika moja kwenda dakika nyingine, saa moja kwenda saa nyingine, siku moja kwenda siku nyingine na vitu vingine vingi. Huo ndio unaoitwa muda. Na muda kwenye swala la simu ni eneo ambalo lina umuhimu mkubwa, kwa sababu ndilo ambalo linakuonesha kwamba wewe ni makini au haupo makini. Sasa maswali ya kujiuliza wakati unafanya uwasilishaji au unataka kuongea na mteja wako, swali la kwanza lazima ujiulize ni muda upi mzuri wa kumpigia mteja, mzuri wa kumtumia message huyu mteja wangu. Sasa wewe unaweza ukaona kwamba muda bado ni eneo ambalo kwenye uwasilishaji linakuwa lina energy kwa kiasi kikubwa. Ukiweza kujua kwamba mteja wangu ninapaswa nimpigie muda wa kuanzia saa 3 mpaka saa 11 kulingana na kazi yake au majukumu yake, itakuwa inakaa vizuri. Na wastani wa kuwasiliana na wateja hasa kwenye huduma kwa wateja, inapendeza sana angalau mtu umpigie kuanzia saa 4, ikifeli sana basi saa 3 mpaka saa 11 au saa 12, yani sizidi sana hapo, kwa sababu ni mida ambayo watu wanakuwa wapo active. Ukimpigia mteja kuanzia saa 3 mpaka saa 6 au 7, simu yako itakuwa ina ufanisi mkubwa sana. Yaani saa 3 mpaka saa 7 simu itakuwa na ufanisi mkubwa sana na itaweza kufanyiwa kazi kwa ukubwa, kwa sababu kwanza anakuwa ana nguvu. Ile ni mida ambayo hata njaa inakuwa haijasumbua. Saa 4 mtu anakuwa amekunywa chai na nini, kwa hiyo inakuwa inasaidia katika namna hiyo. Lakini kuanzia saa 9, saa 10, saa 11 watu wanakuwa wanawaza kuweza kurudi makwao. Kwa hiyo ni mida ambao kuna wakati kama kwenye daladala ukimtumia ujumbe anaweza akajibu, au upande wa simu anaweza akapokea, lakini pia hata upande wa ujumbe anaweza akaufanyia kazi. Kwa hili ni eneo pia lingine la kuweza kuangalia pale ambapo tunakuwa tunazungumzia eneo la muda. Muda katika uhudumiaji ni muda upi wa kuweza kupiga simu, ni muda upi wa kuweza kumtumia message fulani. Sasa mambo ya kuepuka kwenye ili eneo la kwanza la muda ni kujijibu mwenyewe au kujipa majibu kwamba huu muda hatoweza kupokea simu, kwamba huu muda sitaweza kumpigia fulani kwa sababu atakuwa yuko busy, fulani atakuwa anakunywa chai, fulani atakuwa yuko anatembea, fulani atakuwa na kikao. Hapana, tunasema kwenye mauzo kwamba muda wowote ambao umefikiria kumtafuta mteja fulani, mpigie. Kama hataweza kupokea simu hakuna shida, kama akipokea simu sawa, lakini wewe mpigie simu, usijipe majibu, usijipe yale ya dhania kwamba atakuwa anakunywa chai, huyu bosi huyu atakuwa na kikao, ni mkurugenzi huyu atakuwa na management. Hapana, piga simu. Asipopokea simu, yes, atakutumia ujumbe, atakuwa nipigie baadaye au vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema kwamba muda wowote ambao unataka kumpigia mtu simu, mpigie simu. Asipopokea, mtumie ujumbe, na tutajifunza vitu vingi sana. Ni namna ipi nzuri ambayo unaenda kucapture attention ya ujumbe ambao unakuwa unautuma. Ni aina ipi ya ujumbe ambao unaenda kumtumia mteja ambaye hajaweza kupokea simu. Ni vitu ambavyo tutakuwa tunajifunza, lakini tutakuwa tunajifunza pia kupitia maswali. Wewe utakuwa unauliza maswali hapa na tunakuwa tunaelekezana hivyo. Kwa hiyo eneo hilo la kupiga simu, upige simu mtu asipopokea, basi mwambie na habari njema, na habari njema kuhusu wewe, basi naomba baadaye uweze kunirudia. Utashangaa ni kwa namna gani hapo nyuma ulikuwa unawapoteza wateja wengi sana. Leo unaanza kumtumia ujumbe bana, na habari njema, inamwingia kwenye akili, anakuwa na shauku, anataka kujua habari njema ni habari ya namna gani, huyu bwana anataka niambie. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho ukiweza ukifanya kazi kinaenda kupa matokeo makubwa. Sasa mambo ya mengine ya kuendelea kuepuka kwenye kupiga simu kwa mteja ambaye ni labda ni mteja mpya, labda ni mteja wa zamani au ni mteja ambaye unamfuatilia, ni eneo la kupiga simu mara nyingi zaidi ndani ya siku moja au ndani ya muda mmoja. Kwenye kuwasiliana na wateja hakuna eneo ambalo linakera kama mtu anakupigia simu mara 5, mara 6, mara 7. Huyu sio mdai wako, sio bebi wako, sio mpenzi, sio mke wako, ni mteja ambaye unataka umhudumie bidhaa. Sasa kumpigia simu mara 10, mara 20 ndani ya siku moja inaonyesha kwamba wewe hauko makini, hii simu yako haujaitumia au haujaelewa ni namna ipi nzuri ya kuweza kuitumia. Ukimpigia mteja mara moja leo hajaweza kupokea, mtumie ujumbe. Asipojibu ujumbe, acha, mtafute tena siku ya kesho. Mtafute siku ya kesho, kama asipopokea mtumie ujumbe. Kuna siku atakuja kupokea, au basi mpe distance ya siku 2 uweze kuongea naye. Simu hizi zinatupa ufanisi mkubwa pale ambapo hata sisi tunaweza kuitumia kwa ukubwa na ile ambavyo inatakiwa. Pata picha ni wewe uko nyumbani, labda upo kwenye kikao, unaona ni mtu anakupigia simu saa 3, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Alafu ni mteja ambaye ni mtu ambaye anataka akuuzie kitu, lazima utakuwa bored na unaweza ukamblock kwa sababu tunakereka sana. Sasa hivi mambo ni mengi kwa hiyo inakuwa ni ustaarabu wa bure kwenye kutumia simu, hasa kwenye muda. Tunapozungumzia muda ambao unapaswa kupiga simu, lazima uweze kuwa makini, lazima uweze kuwa na attention, kwa sababu simu yako ndicho kitu ambacho mteja wako anakiheshimu, mteja wako anakipenda, na akikipokea basi itakuwa ni rahisi kuweza kujiunga au kuweza kuwa karibu naye. Kwa hiyo eneo la simu leo tumezungumza machache hapa na kuna makala utaipitia, lakini nikuombe kitu kimoja mpendwa, utakuwa unasikiliza audio hii na utakuwa unatuma ujumbe kwenye yale machache ambayo umeweza kujifunza. Sasa nikirudia kwa haraka haraka mambo ambayo tumeweza kujifunza katika somo letu la leo, eneo la kwenye uwasilishaji, eneo la simu, ni kwamba moja, Simu wastani wa mtu kushika simu mara kwa siku ni mara 100 na zaidi. So kama ni mara 100 zaidi, basi ukiweza kutumia muda mzuri wa kuweza kuwasiliana na mtu huyu, itakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kujenga mahusiano naye, kujenga urafiki naye na baadaye kuweza kumuuzia. Lakini eneo lingine la pili ambalo tumeona ni kwamba kwenye kuwasiliana na wateja wako kwa njia ya simu, basi hakikisha angalau muda wa kuwasiliana na wateja wako ni kuanzia saa 2, saa 3 at least saa 3 mpaka saa 10, 11, 12. Otherwise mteja mwenyewe akwambie ninaomba unitafute saa 2 usiku au saa 3. Inakereka sana mtu anakutafuta saa 4. Anakwambia nataka nikuuzie bidhaa. We, saa 4 mtu amekaa na familia yake, anawaza mambo yake. Inakuwa haijapendeza. Sisi ni wauzaji, ni watu ambao tunataka tuuze vizuri, lazima tuwe smart kwenye yale mengi ambayo tunakuwa tunafanya. Lakini lingine ambalo tumejifunza siku ya leo ni kwamba ukiweza kutumia muda wako vizuri kufanya uwasilishaji, itaweza kusaidia simu yako kuwa inapokelewa na simu yako kuwa inajibiwa. Kwa nini simu hazipokelewi? Kwa nini simu hazijibiwi? Ni kwa sababu hatuna umakini wa kutumia simu zetu. Mtu unapiga simu mara nyingi zaidi na kutumia ujumbe mara 3 kwa siku, baadaye anakuona ni kero na anakuwa amekublock. Basi ulikuwa na mimi niite mkufunzi Lackius Robert, ni mwandishi wa vitabu. Kwa maeneo mengine mengi tuendelee kuwasiliana 0767702659. Karibu kesho pia, huu ni mwendelezo, utakuwa na audio hizi mpaka zitakuwa zinaenda kila siku na tutakuwa tunajifunza zaidi. Niambie ni nini ambacho umeweza kujifunza siku ya leo kwenye eneo letu la kwanza. Mimi ni Lackius. Kwa heri kwa sasa.